Baada ya mwezi 6 kwa serikali ya Uhuru Kenyatta akichukua kwa Kibaki alikopa 300 billion. Wao bado wakichukua kwa Uhuru Kenyatta wakakopa 390 billion. Ni nani anakopa zaidi? So hizo ndio mada tunafaa tuongee hapa. Pili, wao pamoja na mdosi yao ambaye ni ndugu ya Yesu Kristo William Ruto wakasema ya kwamba Namanga, tuko na video, hata niko na video. Akasema kwamba hawatakubali kutax watu ovyo ovyo, wata make sure warudishe chini. Swali simple. Huyu ni Ruto muule mwingine ambao kuwa na kunywa pombe ama huyu ni Ruto mkunywa pombe? Hiyo ndio swali simple. Ni kama Ruto hii mambo ya power anamlewesha. Simple hivyo. Ya mwisho, wale marafiki zetu, mali baba yangu Uhuru Kenyatta na nyanya yangu anatoka Kiambu, watu wa Kikuyu community inaitwa Gema community ama Mount Kenya. Leo ukiangalia gazeti nafikiri The Star, wanasema kwamba wataleta mtoto wao ambao amezaliwa huko huko Kikuyuni, ambao wanasema lugha moja ambayo imesemwa na Jeremiah Kiyo. Sasa swali ya simple tena ni ya kumbavu. Wako na kura milioni 5. William Ruto alikuwa na kura milioni 7.2. Raila Odinga milioni 6.9. So hii hesabu nataka jamii ya Wakikuyu waniambie watashindaje? Ndio wanaleta mtu yao. Si ni ushindi? Wako na milioni 5 wapige block. Rift Valley wako na milioni 4 wapige block. Aya, sisi kama Azimio tunajua kura zetu zote ni milioni 8.2. Tupige block. Wakina nani watakuwa president?
Nyinyi.
Sawa. Simple. Sawa.
Kama kawaida.
Sawa.
Kama kawa. Kama kawa namba 2 next time.
Asanteni sana. Mimi niko na mada hata nifanye mbili.
Sawa.
Ya kwanza, leo hivi Sakaja amesema hataki kuona hawker Nairobi, na akasema specific Tom Mboya na Ronald Ngala Street.
Hao ni masuja.
Tom Mboya na Ronald Ngala, hataki kuona hawkers Nairobi. Na akasema pia pale ya Muthurwa, kama wewe ni hawker unafanyia kazi nje, inafaa uingie ndani, na kama uingie ndani wewe ufanye uende nyumbani. So question yangu ni moja. Hii serikali ya Sakaja na serikali ya Kenya Kwanza, kwa nini inataka kuangamiza mama mboga? Ama ni kaplani wako nayo, kwa sababu tunasikia King anakuja, au mahawker kwanza watoke, King apata CBD haina hawkers. Ona.
King mgani?
Number 2, tumeona Gachagua.
King Charles.
I mean, wacha nifanye hivi. Ruto alituambia wakati wa campaign hizi foreign trips hatafanya akiingia pale kama president. Leo hivi ako nje trip ya 38 tangu aingie kwa serikali. Gachagua pia ako nje, ako Brussels, Germany.
Hey.
Wako wote nje wawili. Ya William tunajua ni gani. Ya Gachagua ya kutoka nje ndio gani juu. Sisi hata ukiuliza mtu ana support, ako wapi Dennis? Dennis ako na ina position ya kutuelezea Gachagua anafanya nini nje na ni manufaa gani Gachagua atatuletea wakiwa na William Ruto.
Hayuko.
Asante.
Thank you.
Na kesho ni birthday ya Uhuru Kenyatta.
Thank you.
Tuweke hiyo kama.